Ba'd. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye mpaka hivi sasa ametujalia kupumua, bado leo tena ameturuzuku, macho yamefunguka, yameiona dunia. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameturejeshea uhai kwa mara nyingine baada ya kutufisha usingizi, kifo kidogo, na kwake yeye Allah bila shaka tutakusanywa. Topic ya leo tutazungumzia maradhi ya kijini au maradhi ya kishetani. Maradhi haya ni wajibu kuyasema sana kwa sababu maradhi haya ni mengi na mlipuko wake ni maradhi ambayo si kila mtu anaweza kuyatibu hivi sasa. Kila uchao waganga wanazidi, waganga wa kweli wanazidi, wakitapeli wanazidi, hata huko makanisani ndio vivyo hivyo. Hata huko makanisani kiboko ya wachawi wanazidi kutokeza, alimradi tu vurugu mechi. Ni kweli kutokeza kwa hawa wahubiri wengi na watu wa kufanya tiba hizi za mashetani wengi, na hawakosi watu bali wanapata watu tele. Hii ni alama kwanza haya maradhi ya wasiwasi yapo na yameshamiri. Na mimi nitasema hata kila nyumba apatikane daktari mmoja, bado watu hawatoisha. Wenye kadhia hii inatisha ni wengi sana. Kinachotakiwa kwa hivi sasa ni watu kukaza kibwebwe, kujitahidi kwa kiasi kikubwa sana, mtu atafute tiba iliyokuwa salama kwake. Matatizo asimpelekee astahamili kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukajikuta kama Muislamu umekwenda kanisani kufanyiwa tiba ili uondoshwe majini. Huu kwa mtizamo wa Kiislamu ni mtizamo wa ushirikina. Kwa hiyo ni jambo ambalo si la sawabu sana wala halifai. Lakini pia kuna baadhi ya wengine hujinasibisha wanafanya ruqya sharia, lakini ndani yake kuna mambo ya shirkiyat. Kuna ndani yake kumshirikisha Mwenyezi Mungu kisilence. Kwa hiyo ni vizuri sana mambo haya endapo tunayafanya kwa usawa, basi tuyaeleze na kaifia namna yanavyofanywa. Lakini pia hatusemi eti watu wote wasiotumia Qur'ani kuondosha mashetani wote washirikina. Pia wako wabibi wanajua nyungu ambazo zina dawa tele za mizizi. Mtu wa mashetani akifukizwa mara anasaidika. Hawa matabibu wa tiba za asili waendelee tena, wazidi kuiboresha tiba yao na wanasaidia jamii, kwa sababu si kweli kwamba kila mtu anapona tu kwa shekhe peke yake. Si kweli jambo hili, na inaweza ikatokea asipone kwa shekhe na akaenda kupona za kiasili. Mwenye tiba za kiasili, tusio wachoyo na roho mbaya kuuaminisha umma eti hakuna tiba isipokuwa kwa mashehe peke yao, ili halipo. Hata nasi tulikuwa tulipokuwa wadogo na maradhi hatukutibiwa na mashehe, lakini tuliaguliwa na tukapoa. Lakini ziko tiba za sawa. Kuna watu ni wataalamu wa mimea, dawa za asili, wanajua dawa za Kiindia, wanajua dawa za Kisomali, wanajua dawa za Kiarabu, lakini wala hawajui hata hiyo Qur'ani, na watu wanapona sana, na watu wanapona sana. Kwa hiyo hawa tusiwaondolee thika, wasiaminiwe, waendelee kukaza uzi, na tunaombea Mungu, Mwenyezi Mungu abariki biashara zao. Isipokuwa warning na onyo, tunawaonya wale ambao wanajinasibisha na dini ya Kiislamu hasa upande wa tiba, halafu wakafanya mambo ya sofa. Miongoni mwa mambo ya sofa ambayo tunayakemea vikali, kuwadhalilisha watu katika tiba, wakamata hovyo wanawake katika tiba, ni vitu ambavyo haviko sawa, havipendezi hata wala havivutii. Na tusiponyamaza tutakuja kuulizwa, kila mmoja kwa nafasi yake aseme.
Lazima iwekwe heshima ya mwanamke, na si mwanamke tu, na hata yule anayetibiwa. Ni kweli mara nyingine inavutia kibiashara. Mtu akipandisha yale majini ukamhoji au akaondoka ukampiga kamera ili dunia ikushuhudie kwamba unaweza. Lakini sasa ukija upande wa pili, wajua maradhi ni siri binafsi. Wewe mwenyewe kama una majini au unadondoka kifafa, bila shaka usingependa mtu mwingine ajue. Sasa mtu amekuja kama customer, kama mteja, basi kama amekuja mteja hajaja kuipromo biashara yako, yeye amekuja kutafuta uzima. Kwa hiyo usimtumie mara mbili bila ya idhni yake. Mara nyingine hakuna idhni. Kwa mfano sisi makhatibu, sisi wazungumzaji, sisi wahadhiri, yule kameramani akitaka kutengeneza posters hachukui ile picha, anakuja kukupiga picha ya pembeni. Yule kameramani anaipenda kazi yake, anapiga ile picha ya pembeni ta, alafu akwambia hii nataka kwenda kutengeneza posters. Kwani usichukue ile ule rekodi? Anaogopa. Mara nyingine anaweza akachukua ile alorekodi, alafu yule mzungumzaji akawa ndo ameachama mdomo, baadaye ikawa kesi, mbona umenitoa vile, nimeachama namna kama ile, mambo gani umenifanyia? Ikawa mzozo mkubwa. Kwamba hata hakuna mtu anayependa kuonekana vibaya, kila mmoja ataka kuonekana vizuri. Ndio maana utakuta wasanii hawa wa music au wa bongo move, sasa tushawaona na klipu zipo zinaonekana, hawasogei kwenye kamera kama hizi mpaka wajipodoe kama wanawake wanavyojipodoa. Lazima waweke poda, wajizibe zibe mashimo. Ukikutana nao wala si wale, unaweza hata kumbe huyu ndio fulani. Sawa eh? Na kama yanafanyika hayo haivutii sana, utapoteza ikhlasi zako mwenyewe. Siku moja mimi nilikutana na trafiki mmoja, akaambia ndio mimi. Nilikuwa nakuona mweupe kama Mwarabu, kumbe Mwafrika. Nikamwambia sasa vipi? Nikamwambia ilikuwa video zangu za zamani natolewa na zile taa, ile taa humfanya mtu mweupe. Sawa, mi hata niwe mweupe vipi, mi Mswahili si Mwarabu, wala usimpeleke wala kuitwa Mwarabu wala mzungu si mafanikio. Kuna kwamba eti umeingia peponi sasa ufanywe mzungu ili iweje? Jikubali ulivyo, jikubali vile ulivyo. Sasa nilikuwa tu natoa hiyo mwongozo kwa ule ufahamu wangu kwamba jamani, ukifanya vizuri tu basi watu watakuja. Na mimi nakupeni siri, naitoa hii siri. Utakuta Sheikh Othman ajazi watu nyomi, lakini yeye maendeleo yake kama katika tiba anawazidi wanaoweka nyomi. Unajua kwa nini? Kwa sababu watakuja kwa tiba wale watu wenye akili. Atakuja waziri, atakuja mbunge, ambaye sawa, atakuja tajiri, atakuja meneja, kwa sababu unajua nikienda pale naenda kutibiwa, si kuchezewa na sitochoreshwa. Wasanii wa mipira wanakuja sasa, ufikiri ndo atakubali awekwe halaiki mambo yenyewe ya kushindana? Akifunga goli ambia si alienda kwa yule shekhe yule. Wakuja wasanii tena, mtu akavaa nikabu na si Muislamu. Shehe, mimi samahani, naomba nijifungue, mimi ni mtu fulani, naomba watu wasinijue. Ambia hey, hivi ndio unavyotakiwa, huwezi kujua, usije ukanitaja. Ambia huwezi kutajwa bwana, hakuna soko na matatizo. Na mwingine atapiga simu, shekhe, hakuna foleni sana, naweza nikaja usiku la. Nikamwambia hapana, uwe balozi, uwe unafanya kazi Ikulu, sisi tunayo sehemu yako. Matatizo hayachagui, mara nyingine anampata padri, lakini si fani zake tiba. Mara nyingine anampata sister, tunawapokea pia. We Shamiri, we waonagi masista wanakuja na shela zao hapa, hujasomea sister we, sema Mungu akusikie, hujasomea sister we, na msalaba wake kasomea. Sasa sister kama yule ipo kwa parokia, umlete na hizi kamera, si unamharibia kibarua chake na kakuletea riziki. Sawa jamanini eh? Kwa hiyo tiba hii Kwanza tusipende kufanana na wale wasiokuwa Waislamu. Tukaguswa, kadondoka, tukafanya hivi. Mtu wa majini ukimkemea tu yanapanda. Sawa jamanini, eh? Ila nichukue fursa hii kuwapongeza. Wazungu wasema don't complicate yourself. Usijifagilie sana, lakini kwa hili sijifagilii, lakini nasema nawapongeza tena, nawapongeza sana matabibu wakubwa wa kisuna wanaojinasibisha na Uislamu ndani ya nchi yetu, wanakujaga kwa Othman Michael japo ni mdogo kwao, kuchukua mwongozo wa tiba. Akuja shekhe, tunafanyaje hili jambo linaendaje? Na mimi bila ya khiana nawapa mwongozo, wasaidieni watu hivi, wasaidieni watu hivi. Na nitakwambia si tuna watu wengi sana kuliko, isipokuwa tuna utaratibu. Mtu siku mbili tu kishamaliza. Hii nyingine ni sisi tunaitoa natoa kidogo tu mpaka ufike hapa. Siku mbili mtu kishapona, ikitokea dharura siku tatu. Sasa we makiri, mtu aje hapa mwezi mzima shekhe, bado tunamwambia tu njoo tu njoo tu mwezi mzima. Sasa huu mwezi mzima ufikiri ukishakuja hapa pana hata pakutia mguu. Watu wamejaa, lakini kila siku mtu mpya, kila siku mtu mpya. Tunafanya juhudi na bidii apone siku ile ile, kuangalia maslahi yetu na maslahi yao. Kwanza hivyo vibali vya kukusanya umma mzima huo uko wapi? Viko wapi? Na hata kama vimepatikana bado hatujajiandaa, maanake uweke sawa vyoo vyao wanatumia vipi? Huwezi kukusanya watu 2000 alafu una vyoo viwili, hili nalo ni janga hili. Ameshafahamu vizuri eh. Lakini mbali ya yote kuna mambo yanatokea, milipuko ya moto, ajali, shoti za umeme. Umeshaandaa mazingira yao, au utaka kuwaua watu tu, lazima ulinde zile afya zao pia vile vile. Umeshafahamu vizuri eh? Lakini pia we mwenyewe ni binadamu kweli, utaweza kuwahudumia hao au ujanja ujanja tu, mwisho unauza maji. Sasa utafanyaje sasa? Umma mkubwa, na wewe sasa kama tabibu haupati dharura, au fiwi, au na ndugu, au na wagonjwa, utaweza kila siku watu wamefika pale? Mwisho ndo unamkuta mtu anafika pale, mkifika pale itabidi msome Wasila Tushafi, yani ndo ya kumuondosha jini, au huko kudanganya, si kuondosha majini. Allahu ya Allahu ya Allahu ya maljal qasid ya ghauthahu Allahu ya, eti mtu ana jini mahaba, subutu, acha kudanganyana hapo. Sasa itabidi ufanye tarkhis, au ndo unamkuta watu wana majini, itabidi wazunguke watu 30 kikundi kimoja, alafu mmoja ashike spika bismillahir rahmanir rahim, ndo umuondoshe jini kwa staili hiyo. Mafa maskharani. Kwani hivyo vitabu vya jani, vya majini kina Salim Batari wanachuoni mpaka kuku. Nyinyi mkiingia kwenye maintaneti si mnaona ruqya sharia zile ayati nyingi zile wameweka haya, unasoma mpaka unaona kizunguzungu. Wao waliyajua majini kuliko mimi. Haiwezekani namna kama hiyo. Msiseme shehe huyu naye majungu nini? Simaanishi hivyo. Nasema hivi, nchi afadhali iwe na kiongozi dhalim, lakini kuliko ikakosa kiongozi kabisa, watu watafikishana pabaya. Na haya mambo ya rukia hivyo hivyo, mdogo mdogo twendeni, bora walivyokuwepo hivyo hivyo zugazuga kuliko wakiwa hawapo kabisa, watu watafika mbali zaidi. Kwa hiyo pia tunapongeza na Mungu atilie nguvu, na mambo haya ni kabuli. Wengine wanapona, si kwamba hawaponi. Sawa eh? Wengine wanapona, si kwamba hawaponi. Jana nilienda kwa mambo ya jitimai. Nilipofika pale kwa mambo ya jitimai, mambo ya dawa, nikakutana na kijana mmoja akaja kunisalimia, siku nyingi tumehasiana. Basi mtu mmoja asema, ala, madokta wamekutana, watu wa rukia wamekutana, mashallah, tuwapige picha. Kumbe na wewe siku hizi bwana unafanya rukia. Shehe wangu bwana. Kwanza akamwonya yule mtu, madokta wapi wanaacha? Sasa pale pale akaniongezea, siku moja alikuja mama mmoja ya Kisomali, anasema nilitoka pale kwa Sheikh Osmani kusomewa, lakini Nikamwambia, alokuambia Othman Michael anaponyesha nani? Innani la ashfi ahadan, inni la ashfi ahadan, innama yashfi Allahu ta'ala. Anaitia shifa ni Allah, na nawe hata usinidanganye. Qurani yenyewe huwezi, umemponyeshaje wewe? Kumbe ndo maana hunitembelei, unaogopa. Ukifanya ruqya mimi hujanikosea, hata wewe mwanafunzi wangu, si umeamua mwenyewe bwana, ponyesha watu. Sasa leo ninachotaka kukisema, tusiingie huko, na huu ni mwongozo. Jambo la mwanzo, kuna mtu yuko silence na kuna mtu yuko hai katika upande wa majini. Kuna mtu akiletwa kusomewa analegea na anaweza akakutisha ukaona kafa. Tena wanazimia vibaya, huoni hata tumbo kucheza, wewe matumbo yanakukata. Jini, kuna jini anaitwa jini mayit, akimsibu mwanadamu. Leo nimepata watu wawili, mtu mmoja ana jini mayit na mwingine ana jini jabbar. Jini mayit, mtu akianza kusomewa utamkuta anasinzia, analegea na kuwa mlegevu sana. Huyu kuna njia yake ya kumtibu na kuna vitu atawekewa kwenye ncha za vidole mpaka atapata nguvu, la sivyo utamaliza kisomo atashindwa kuondoka, ndo basi anamvaa mwili mzima, na jini yule ni mzito sana. Huyu ni jini mayiti. Huyu jini huyu ana nafuu sana, lakini ni vizuri mkamwambia daktari kabla hajaanza kufanya uchunguzi wake, huyu bwana ana tabia ya kuzimia na kuzimika mpaka tunahisi kafa. Maana mara nyingine mtu anakaa mpaka siku 3 hajazinduka, baadaye anaamka mwenyewe. Haya ni majini tu, na majini haya ndo yanaoleta mpaka kifafa na degedege kwa watoto. Yameshika kasi, ni majini mabaya. Leo nitazungumzia jini hao watatu tu. Jini wa pili ni jini aliyokuwa hai. Huyu ni shetani Jabbar, na huyu jina lake anaitwa Ifritum min aljinn. Majina ya aina ya Ifrit ni majini ambayo kabila hii wana nguvu sana kuliko majini wote dunia nzima. Na majini hawa kwa kweli wana tabu, wana vurugu, na hawa tunawaita majini wauaji. Wale wa mwanzo wanaitwa waidadat, yule jini maiti wanaitwa waidadat. Jini maiti au waidadat ni majini wadogo, alafu hawana nguvu, na mara nyingi wanaishi katika majumba yetu majini hawa. Wengine waliwaita pia dukhan. Katika Suratul Rahmani kuna aya kule pia watu wamewaita jina la aya ile kule, ikinijia kichwani nitakutajia. Hawa ni majini wadogo, hawana nguvu, ndo wanaozimisha watu, lakini kwa binadamu wakimwingia wana nguvu. Ama jini hawa ifrit ni majini wenye nguvu. Hata nas ya Qur'ani ilishathibitisha kwamba ifrit wana nguvu. Sawa. Waqala ifritun min aljinn ana atika bihi qabla an taquma min makamik, akasema ifritun min aljinn, hicho kiti nitakileta kabla hujasimama sehemu yako. Wa inni, na mimi kwa kufanya kazi hiyo, alaihi, juu ya jambo hiyo, la qawiyun, alafu aminun, qawiyun aqwiya, na nguvu, kwa sababu yule ndege Hudi Hudi alimwambia Nabii Allahi Suleimani, huyo mwanamke walaha arshun adhim, ana kiti kikubwa sana, ana kiti kitukufu, kwa hiyo ni kizito. Sasa yule jini akamwambia Suleimani, mimi ni qawiyun, nitakibeba na uzito wake tukufu, nitakileta kwa uaminifu, sitoiba marembo yaliyokuwemo. Shekhe, kaifa tatakhar ya akhi? Nyie vijana wazee bwana, fasta kidogo. Kwa hiyo kupitia hivi ifritu minal jinni ana nguvu nyingi. Sasa akimwingia mtu katika mwili wake ifriti huyu, basi kwa kweli Subhanallah, anaweza akaua, atapigana na msomaji kwanza na hasira. Unajua shetani ameumbwa kutokamana na moto. Leo alikuja shetani huyu tena akataka eti kupigana na mimi. Shetani anakuwa na hasira, anaweza akakutia meno, akakutia kichwa. Kwa hiyo pia hii ni nasaha kwa sababu ya salama. Pia wakimuona mtu ana jini mwenye pawa, kwanza asifanyiwe yule mtu ruqya mpaka atekeleze taratibu zote, kuondosha makucha marefu, nywele zisizofaa kufugwa, mairizi mwilini, taswiratu dhatul arwahi, picha ya vyenye roho. Mtu asivae mkanda wake alafu ule mkanda umechorwa crocodile, una mamba. Lazima vitu hivi vichunguzwe. Lakini mbali ya yote, huyu mtu aje na watu wake na ndugu zake watakaomshika kumsaidia, kwa sababu ima akamjeruhi msomaji au akamjeruhi au akajijeruhi mwenyewe. Manake kuna baadhi ya mtu mwenye ifriti akisomewa akachokozwa, atakwenda atajibamiza ukutani mpaka apasue kichwa chake. Si yeye, ana hasira si za kawaida kabisa. Na huyu pia ifriti wengi wamo katika majini mahaba. Ndio maana mwanamke anakujibu vibaya sana na hudai talaka, na anaweza akapigana na mwanaume, foka anatingisha. Hawa majini hawa kuna dawa nyingi wanatibiwa nazo, lakini maji yaliyosomewa siwe mbali, so maji yanamshusha ghadhabu zake yule ibilisi. Yuko kijana mmoja kule kwetu Tanga kule katika madarisi za Zaharau, alikuja huku Dar es Salaam akawa anafanya ruqya Mbagala hapo. Basi ile kufanya ruqya, yule mtu wa mashetani akamwambia, ustadhi nitakuua. Akatoka akaenda kuchukua ubao akampiga wa kichwa ustadhi, akafa kweli yule ustadhi. Kwa hiyo nataka kutoa tambihi, si kila mtu anaweza kutahammal mashaka. Hata mhalifu asifanye fujo, unazijua. Na mimi nikikushika pahala usema vice imekushika, utatulia tu mwenyewe. Kwa hiyo sina hofu na hili. Kwa hiyo pia vile vile ustadhi wa msuli msuli na muonya ustadhi laini laini asiyavamie mambo ya ruqya, utakuja kupigwa. Utakuja kupigwa. Umefahamu vizuri eh? Alikuja binti mmoja kutoka Zanzibar zamani kidogo. Sasa akawa ananiheshimu sana. Akaniambia, Sheikh, naona haya kwa sababu mimi tabia yangu napiga sana maustadhi. Akamwambia hapa ndo ushafika. Simuone Sheikh Othman kapaka wanja wake na kilemba chake, ukamwona pale kwenye kamera na msikiti, ukaona ustadhi laini laini, ana matata huyo, ana matata. Na sikutishi kwamba sasa utapigwa, sikutishi hivyo, lakini takukabili. Na mimi niko na kundi la vijana, lakini sitegemei wao eti kumdhibiti yule mtu wa mashetani wakali, najitegemea mwenyewe. Hii nalo ni mwongozo na usema manake kuna wengine wanafanya ruqya kwa zawia yake kamwacha mkewe alafu yeye katoka famaskhara. Na rafiki yangu mpenzi, Allah amrehemu, siku moja alipigana na mtu mwenye majini, wakapigana kweli kweli, mwisho yeye kawekwa chini sasa, kakabwa, akaona atoe shahada la ilaha illallah, la ilaha illallah. Basi akapita mpita njia, akaona ule ugomvi, akaamulia, anamwambia yule mpita njia na kuzimu, na alikuwa afa kweli. Yaani leo nimeshuhudia. Basi yule bwana majini yanamtoka, ustadhi pole pole, naye kanuna, pole ya nini, ungeniua bwana. Kauvaa mziki si wake. Na mtu hafanyi maksudi, ni yale madudu, ni yale madudu. Kwa hiyo kupitia jambo hili, majini ni wakorofi, ni wakali, na hii kama alivyosema Ibn Taymiyyah ni jihadi kubwa kuliko ile jihadi ya upanga. Sasa unapambana na vitu huvioni, lakini pia sehemu za ruqya unaweza ukasalimika wewe, lakini asisalimike mgonjwa, akajipiga akaji nini. Unaona hapa kwangu ukuta ni mrefu kweli kweli, hapo nje ukuta wa umeme ni mrefu.
Lakini kuna kijana mmoja alikuja akafanya matatari, anataka kupanda, anataka ashike zile shoti za umeme. Haya sasa, kwa hiyo yanatokea mambo kama haya, na sehemu za rukia ziwe na ukamilifu tu, kwa sababu mwingine aja wala hajui kama nini kitakachomtokea. Waweza kumfanyia bukhuri tu ukaanza mtiti si wa kawaida. Haya siku ukawa unamsomea mwanajeshi alioshiba mazoezi kisawasawa. Mnalijua yoko? Kwa hiyo watu waliopitia mashurati, kuna teke linaitwa yoko, Sheikh. Hilo linakuwa kama kofi. Kuna Jordan, kuna Chudan, kuna Gedan. Jordan ni vitu vya kulenga usoni. Basi siku moja kijana mmoja tamfanyia visomo. Sasa ile kumfanyia vile, huku ndani alikuja na baba yake akamtandika mzee vya kutosha. Ni kijana mdogo tu, si mkubwa, Saidi mrefu, lakini ana nguvu, hashikiki. Kiwalani hiyo. Mimi sijui kinachoendelea bwana. Nilivyoingia nilikula yoko moja hiyo, si sahau katika kazi ya rukia. Nikasema hatari. Akarusha ya pili, basi nikajikuta nimeblock, nimemkata mtama si wa dunia hii. Akala kofi la maana. Juzi anakuja Sheikh Suleimani, imamu wa wapi kule Takwa, akamwambia bwana, leo sikuwa sawa, vijana walinitimbua, nasomea peke yangu. Akanambia mimi siamini, kumbe na wewe unakasirika. Ananiambia hivi. Nikamwambia asa mtume anakasirika, nitaacha kukasirika mimi? Umeona? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kama asali, watakulamba. Usiwe mchungu bwana kama shubiri, utakuwa uliwi, lazima uliwe kidogo. Sawa shehe darasa, kuliwa muhimu kidogo. Haya, hilo yule kijana baadaye sijui alikuwa anafanya sifa au ndo wale wadudu, nikasikia ustazi ni mimi, ni mimi. Nikamwambia ngoja nikufinye kidogo, bado bwana, tayari ustazi, tayari. Mpaka saa nyingine anasemaga hizi tatu. Sasa nasema anayetaka kupata mwongozo, wale wanaohitaji matibabu ya rukia waje. Lakini jini wa mwisho ni huyu, ni jini wa kiganga. Huyu mgonjwa anakuwa na tabia ya kubeua muda tu, anabeua tu, anabeua tu. Sasa huyu mtu dalili yake ya pili, anakula na mashetani kwa siku, anakula mtoto wa kike, lakini hicho anachokula wewe utashangaa. Kuna watu anakula ile ndoo ndogo sadolin yote, shangaa anakulaje? Alafu sasa maajabu yake Allah, tumbo alikui wala alijai. Kwa hiyo wengi wanakula na hawashibi, ila chakula kimeisha, wanakula sana. Kwa hiyo mtu mwenye kusumbuliwa na matatizo hayo aje nimsaidie. Lakini dalili zingine, kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo pamoja na kubana kifua. Dalili nyingine, kuharibu mimba, hisi unaingiliwa. Dalili nyingine, mahusiano kuvunjika mara kwa mara, maisha yakawa tight, yakawa hayasomeki maisha. Dalili nyingine na nyingine, dalili kwa kweli ni nyingi sana. Hadith wala haraj, vifafa, tumbo kuwa kubwa, kuhisi kucheza vitu tumboni ni mfuko wa uchawi.
Lakini pia kupoteza nguvu za kiume na kwa wanawake kupoteza hisia ya tendo la ndoa, lakini pia kutokukoma karenda, mtu zikawa zile karenda zake zinatoka tu au hapati kabisa, yote mawili yanaweza yakawa, au mtu muda wote kukosa raha na amani. Hizi dalili za mashetani ni nyingi sana, kwa hiyo watu waje kutibiwa. Hivi sasa nataka nikufungueni masikio, tusifungike kifikra. Usiache kuja kutibiwa na Sheikh Othman Michael kwa sababu eti ya imani yako. Imani yako haitoharibika. Usijione we salafu sana, mi salafia siwezi kwenda pale. We njoo, unakuja kupata tiba, utaendelea na itikadi yako. Usiache kuja kwa sababu we ni Ansari Sunnati Muhammadia, njoo utabakia na uansari wako. Usiache kuja eti mimi ni tablighi, dawa wa tablighi, njoo, dawa na tablighi itaendelea. Sisi si makafiri hivyo, sisi ni Waislamu, na wanaotuita sisi mwashirikina makafiri huwa wanatukosea sana. Na ukija hapa katika tiba yetu ukiona kuna mambo yamekaa kishirikina shirikina, una haki kuuliza na kuhoji. Angalia, dada mmoja akatoka Nairobi amekuja hapa, yeye ni Ansari Sunna bana, lakini hakusoma, ni ile ya kumezeshwa itikadi. Basi akapata ruqya safi kabisa. Kisha tukamwambia pia tuna taratibu zetu sisi, kila wiki tunakesha mara mbili kumlilia Allah. Basi tukakesha. Tulivyokesha, kilichotokea ile asubuhi yake nikamwambia watu, jamani, tushama, anayeweza kwenda kutoa sadaka yake atoe. Miongoni mwa sadaka anayeweza kwenda kuchinja mnyama achinje mnyama. Baadaye alinifuata ofisini yule dada akamwambia, shekhe, kuna kitu kidogo nimeshtuka, nimesikia umesema kuchinja. Nikamwambia, ala, kwani wewe hujui kuchinja ni ibada kubwa sana? Alokuambia si tu kuchinja kwa ajili ya mizimu sentimane hivi hivi. Kuchinja ni jambo la umuhimu kabisa, ni sadaka kubwa kabisa. Asema sijawahi kusikia mtu akija kuzunguliwa kufanyiwa tiba na kuchinja. Nikamwambia hizi zote ni taqarruban, tadarruan, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Umeona sasa jambo letu leo limeonekana ni jambo la kishirikina, na kati hizi ni ibada kubwa kabisa. Hizi ibada tunazifanya sana na Mwenyezi Mungu anajibu kwa haraka. Kwa hiyo ni sehemu za sadaka. Lakini pia siku nyingine mtu mmoja alikuja hapa, asiniulize hapa, kaenda kutuma komenti niliona kwenye video. Lakini kwenye online yangu mimi Othman Michael Online TV kule wanaogopa watupii tupii ukorofi ukorofi. Yaani ukimwona Sheikh Othman kaminywa, basi wanatumia line labda ya Kiblateni, na Kiblateni analinda. Akiona wakorofi wengi anafungilia mbali zile comment. Anasaidia sana mara. Sawa eh? Basi yule mtu alikuja, shekhe, ukisali kiamu laili usiku tunaona unazima taa, linakuwa giza na giza la shetani. Alisema maneno kama haya. Kwanza giza asilia yake ni peponi, si giza la shetani. Alafu mambo makubwa yote yalituka usiku. Usiku una baraka. Safari ya Isra wal Mi'raji ilikuja usiku. Qur'ani tukufu ililetwa usiku. Na mitume wengi hupenda kusafiri usiku. Sawa jamanini. Na usiku ndo ulianza kuumbwa kisha baadaye mchana. Hem, tusome zile aya kule. Nyuma yake inasemaje? Asema wa akhraja dhuhaha. Aya nyuma inasemaje? Naachana nao kina Makiri bana. Alitaka nikumbusha lakini ikhlas, apende kuharibu ikhlas. Umeshafahamu vizuri eh? Tushaijua aya nyuma yake. Aya nyuma yake ilianza kutaja kwanza rafa samkaha wa akhraja, alafu wa akhraja lailaha. Hapana bwana. Rafa samkaha fasawaha wa aghtasha lailaha laqad asabakum shay'an min virus. Nawaambia iliwapata virus kidogo, itabidi tuwapatie antivirus. Aliufunika usiku akautoa na mchana. Umeona? Kwa hiyo kinachotangulizwa mwanzo muhimu. Kuna yule shekhe kari mmoja anaitwa Omar Sufi, Alikuja hapa akatembelea yule qari mkubwa, akasema kule kwao wanasali msahafu mzima tarawehe, lakini alivyoeleza asema huwa wanazima zile taa za msikitini kuongeza khushui. Tamam. Kwa hiyo usije ukahisi ni kutafuta ile khushui na kutafuta ule usiku. Si ndio tumesimama usiku sasa? Kwanza za Mtume alikuwepo mataa haya yenu, ondolea taa tupate ile asili. Tupate ile asili ule usiku. Nitakueleza. Anasema Sayyidina Ali, wayastanisu billaili wa dhulmatihi, alikuwa akipata utulivu usiku na kile kiza cha usiku. Alikuwa akilala, akiamka usiku asema arkha lailu sudurahu wa gharat nujumahu. Alikuwa akiamka ule usiku giza totolo na nyota zimezama. Umeshafahamu vizuri? Kwa hiyo kuswali kwenye giza si ushetani. Si hata ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alikuwa akimaliza asubuhi mpaka mtu ndo anaanza kuona sehemu ya kanda mbili zake. Ina maana walikuwa wakisali giza giza hivyo. Kwa hiyo hakuna mushkeli wowote. Tumemjibu yule, na siku nyingine ukija hapa uliza hapa hapa, sio unaenda kule kwenye comment, na hapa watu wengine kabisa. Kwa hiyo watu tuje tufanye. Alafu hii kiamu laili ni takrima, haikuwa na haja kwenu. Kila anayekuja kiamu laili ajue anakirimiwa. Maana ingekuwa nasema ni kusimamisha kiamu nikupige dua za usiku, gharama zake wewe usingetahammali. Unanyima usingizi, na mimi sina mke mmoja, na mke zaidi ya mmoja. Ule usiku tukeshe pamoja, afu bado unalalamika na hauna hoja. Lan nakhruja fi ayi masalatin illa bidalil walan nakhruju minha walan nakhruja. Huyo atatulima sasa hivi asema kuna lan pale, kwa hiyo walan nakhruja. Makiri kasikilizia tu hapo. Haya. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi watizamaji, tiba hizi tuzielekee, lakini pia tutumie na dawa na tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tushajitoa inshallah mpaka pumzi zetu zikiisha, tunamwomba Mwenyezi Mungu, ake dunia inapeleka peleka, asituletee ya kutushughuli. Ni jambo kubwa sana kujitoa kwa ajili ya watu. Kazi za majini bwana ni ngumu, wala hazina raha. Kijana wangu mmoja siku moja anamsomea mtu majini, amsomea dada mmoja, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Anaisizia sauti yake. Yule mtu wa majini, majini hawana shukrani. Akamgeukia akamtemea makozi usoni yule kada. Natokea akataka kumwasha mgonjwa akimwambia we uwe na subira. Ustaz bwana hajasomewa na mtu mwingine kani. Nikamwambia si yeye akukera ili uache kusomea. Kuna rafiki yetu mmoja si akiwasomea watu wa majini, wamekuja wadada watatu majini wa korofi. Alivyoanza tu bismillahirrahim, basi wote wamevua nguo, wote uchi wa mnyama. Shehe pale kakimbia. Tena kuna masali mengi, kuna umuhimu. Pateni tiba tahara. Ustadhi ambaye anamtegemea Allah hawezi kukuzini. Umeshafahamu vizuri eh? Japo ni ubinadamu. Inaweza ikatokea mtu mnafanya ruqya mkajikuta mmetamaniana kheri kuoana. Hiyo fursa ikitokea hatuikatazi hiyo, lakini kuna mwingine ni mtego wake wa uzinzi. Angalia, mtu mmoja kauliza swali haya, angalieni sasa. Anasema ni ndoa ya ukewenza. Sasa mume amemili upande mmoja, atendi haki kwa mtizamo wa yule mwanamke. Yeye ni mke mdogo, akaambiwa na mamake, mwanangu si mdogo, si mguu tupu, lazima tuchupe. Yani tuchupe wa kishirikina. Wakaenda kwa huyo mzee, ndo anaitwa mzee Uliza Kaja.
Walipofika kwa babu huyo akaambia, hapa matatizo yenu kun fayakun. Yaani nakwambia we umepigwa nuksi na vifungo, mke mwenzio kakuendea mbio kubwa, ndio maana unaonekana kama jalala. Hapa hajawahi kuondoka mtu na matatizo na kutibu sasa hivi, hata ukisema achwe anaachwa sasa hivi. Lakini tu mume wetu atupende wote, na mimi aniangalie kama mke, anipe zamu na nini. Yule bwana akamwambia, sasa mimi nitakutibu, lakini tiba nitakayokutibu nayo nitapaka dawa yangu nyeusi kwenye kiungo cha uzazi, alafu nitakutumia wewe kuingiza hiyo dawa. Tena hiyo dawa ilivyokuwa kali, baada ya kukuingilia usioge janaba, usijitwahirishe mpaka yule mume wako aje akukabili akutane na ile dawa. Sasa mganga na mimba pia, kuhusiana na mimba usiwe na wasiwasi, nimekunywa na dawa nyingine, kile nitakachokuachia katika spams pia ni dawa ifike mbali zaidi. Anamtizama mama yake, angalia wanawake walivyokuwa dhaifu, wamekalia wasiwasi, ndio maana waongozwe na wanaume kwenye ruki. Anaenda na mkeo bwana, kuna mambo mengi tu. Mama ambia mwanangu, utafanya nini? Stahamili, stahamili. Mganga akapaka dawa. Baada ya kupaka dawa akafanya tukio lile la ushetani. Tukio yule mama akatoka pale, maskini, tokea asubuhi hajaoga. Ina maana usiku hajaoga, zamu yake ni kesho. Siku mbili nzima kakaa mchafu, anamsubiri mwanaume zamu yake. Alivyofika kwa baba yule, baba naye akaja akampata mke wake. Lakini baada sasa ya muda, ndani ya mwezi, mwanamke anaona anatokwa na vipele sehemu ya ikabidi akapime vipimo vikubwa, akagundulika ni mwathirika wa ukimwi. Yule mganga ndo kazi yake kuambukiza watu. Sasa fatwa inakuja, shekhe, tunafanyaje? Nimwambie mume wangu ataniua, make yeye na mkewe ndo nishawaletea maradhi, au nidai talaka niondoke? Na yako mengi zaidi ya haya. Haya ni matukio ya kujitibu kishirikina. Si kwamba tunawabania watu, hapana, lakini mtu akishakuwa mushriki hana hofu ya Allah. Hilo ndo tatizo. Lakini anayemuogopa Allah akitaka kuleta upuuzi ataogopa, unajua nikifanya ujinga Allah anaweza akansalitisha na majini nikapata matatizo. Sasa unachokoza majini na wewe unamtegemea Allah, na anayemtegemea Allah na hofu ya Allah akifanya usanii watu pia wanakuwa hawaponi. Kwa hiyo pia anahitaji nusra na msaada wake nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu akimhofu Allah, miongoni mwa alama maktaba, ofisi ya ruqya, mara nyingi mtu huiweka karibu na ahli zake. Porini pale pale mke wake yuko, umeshafahamu familia yake iko pale. Kwa hiyo pia mtu akiwa karibu na mke si rahisi kulewa, kwa sababu watu wengi wenye mashetani ni wanawake. Lengo langu sikuwa rasmi kutoa mwongozo wa tiba, ila lengo langu lilikuwa nataka nieleze athari za majini. Inshallah sisi hapa tupo Dar es Salaam, Tanzania, Buguruni Rozana. Kila siku ya Mungu tunafanya visomo dhidi ya matatizo ya hasadi. Kila siku ya Mwenyezi Mungu tunafanya visomo dhidi ya majini. Kila siku tunafanya visomo dhidi ya uchawi. Toka mikoani tupigie simu, tutakuonesha nambari zetu hapo. Njoo alhiq bina, kutana na sisi alafu tutakusaidia. Lakini pia panda ndege, panda boti, panda treni, toka mbali njoo. Hata ukiwa Dar es Salaam njoo, tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Kujitibia kisheria ni ibada. Hata kama hujapona utakuwa umepata thawabu nyingi sana, kwa sababu umekuwa na subira. Na niwapongeze wa mama kama wadada wa Kizanzibari, wadada wa Kimombasa, hasa Mombasa Kenya, hasa ndugu zetu wa Arabu pamoja na Somali. Na hapa big up, nawapongeza sana kwa kweli. Msomali na Mwarabu si kwamba anapendelea mpaka umkute anajitibisha kishirikina, kazi ipo.
Hawa bwana Qur'ani tu, hasa wa Somali. Kwa hiyo watu kama hawa pia ukiwafanyia khadaa, wamefuata imani, ukiwaingiza katika mtihani ni makosa makubwa sana. Na vile vile kama unavyoona mawaidha shekhe akitoa huyaelewi, una haki ya kuhoji. Uislamu ndio unavyoenda kwa hoja. Na hapa kwetu pia vile vile ukija kila kitu ni haki ku dalili uelezwe. Hakuna mambo sijui ya kifamilia familia, sijui ya kiasili asili. Hapa ni Qur'an fi muslimin fi hayatihi kulli kitabu wa sunna. Na tunashangaa baadhi ya watu, Mwenyezi Mungu awahidi, wamekuta walikuja kutibiwa na tiba yetu wakarudi mara kwa mara. Watu wengine wakitaka kuja, pale usiende, utaenda kupigiwa ramli, lakini yeye ndo anakuja kila siku na familia yake. Pia usiwazuie watu, hata kama ushakuwa shekhe. Salamu hizo tunazo, Mwenyezi Mungu sote atuongoze. Inshallah dawa zipo hizi, kuna mafuta mazuri kweli kwa kushtuka shtuka na majini wale wote niliowataja. Haya mafuta kweli kweli yanasaidia. Ni mafuta ya kawaida, si mafuta ya miujiza, yoyote anaweza akayapata, ila nimeyachanganya mafuta mengi kwa ile elimu niliyokuwa nayo, yaani elimu juu ya yamesomewa haya. Kwa hiyo ukiyapaka mambo ya kusawijika na, lakini anaenda na dawa yake nyingine ya kunywa, na dawa yake nyingine ya kujifukiza, na dawa yake nyingine ya kulamba, na dawa yake nyingine na mbili hatari kweli kweli, vinasaidia. Lakini pia kuna dawa nyingine ya kufukiza kwa moto hii, lakini pia kuna dawa ya kuondosha nuksi rujum, lakini pia kuna dawa ya kinga ya nyumba ya biashara pamoja na adhkar, lakini pia na miti hii inasaidia. Saidia. Si lazima upate zote, hata upate baadhi, inshallah khair. Tiba kabisa itakuwa ni vizuri zaidi. Na ukija usiwe na hofu, mimi nimekuja hicho anachokifanya ndo muongozo ambao mi pia ningekufanyia hivyo. Lakini pia hukatazwi, kama sijakugusa basi nitakushika, we ni mteja wangu. Umepita mashehe kibao, umepita zawia kibao za rukia, lakini moja kwa moja umekuja hapa, kwa hiyo lazima na mimi nikuridhishe. Ila mimi ninachohakikisha mtu akija hapa asiondoke na muda wake wa kazi utaokolewa. Aje atatumia muda mchache na atawahi kazini. Lakini yule mtu ambaye gharama zake ni ndogo, hawezi kukaa hotelini, asifikirie akija atawekwa wiki nzima. Siku zake mbili tu, afu ataokoa gharama zake. Lakini yule mtu ambaye ni mkubwa, ana jina kubwa na hataki kuchoreka, basi pia vile vile aje atawekewa mazingira. Lakini tunaongeza na yule mgumu wa kupona, hajaponapo aje, kwa uwezo wa Allah atapona. Atafika vipi hapa kwetu Dar es Salaam Tanzania Buguruni? Basi atupigie kwa namba ambazo cameramans wataweka, lakini na namba nyingine hizi hapa. Namba zingine katika luninga yako hizi hapa, nimezishika mimi. Ziangalie namba hizi ndugu yangu mtizamaji, nasisitiza tu, lakini pia hata cameramans hawawezi kuachia bila ya nambari. Lakini mwingine anasema namba zile ndogo zimepita haraka haraka, basi pia hapo nimekusaidia. Baada ya kuyasema haya, wa ila huna yakfi, wassalamu alaikum warahmatullahi.